Mtakatifu na kanisa. Yeah. Roho Mtakatifu na kanisa. Roho Mtakatifu na kanisa. Somo ni Roho Mtakatifu na kanisa. Roho Mtakatifu na kanisa. Unapozungumzia kanisa, unazungumzia mwili wa Yesu. Kanisa ni mwili wa Yesu. Kanisa linamwakilisha Yesu hapa duniani. Yesu hayupo duniani, yuko mbinguni. Lakini uwepo wa kanisa duniani ndio uwepo wa Yesu. Ndio maana Biblia inasema sisi ni mawakili wa siri za mbinguni, kwa sababu uwepo wetu sisi duniani ndio uwepo wa Yesu duniani. Ni sawasawa na balozi wa Tanzania nchini Marekani. Balozi wa Tanzania nchini Marekani ni uwepo wa Tanzania Marekani. Balozi wa Israel nchini Tanzania ni uwepo wa Israel Tanzania. Kwa hiyo sisi ni mabalozi wa Yesu hapa duniani. Kwa hiyo kanisa linamwakilisha Yesu hapa duniani. Kwa hiyo uwepo wa kanisa ndio uwepo wa Yesu. Maana yake ni nini? Chochote ambacho Yesu aliwahi kufanya wakati yuko hapa duniani, au chochote ambacho Yesu amekusudia kufanya au ambacho anapenda kufanya, kinatakiwa kifanywe na kanisa. Chochote ambacho Yesu anapenda afanye duniani, au ambacho anataka afanye, au ambacho aliwahi kukifanya wakati yuko hapa duniani kwa ile miaka yake ya huduma, miaka 3.5 ya utumishi wa Yesu hapa duniani mpaka anafika msalabani, kile ambacho alikifanya kinatakiwa kifanywe na kanisa sasa hivi. Sasa, sio kesho, sio kesho kutwa, kifanywe sasa, kwa sababu kanisa ni uwepo wa Yesu duniani. Kwani kwa sababu pia Yesu anaishi ndani ya kanisa. Ndio maana akasema wanapokusanyika wawili watatu kwa jina langu, na mimi nipo hapo hapo katikati yao. Kwa nini? Mahali popote ambapo kuna uwepo wa kanisa, mahali hapo kuna uwepo wa Yesu. Yesu yuko mahali hapo. Kwa hiyo kanisa ni mwili wa Yesu. Kanisa linamwakilisha Yesu hapa duniani. Na kama kanisa ni mwili, basi Yesu ni kichwa. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 kimeeleza habari hii nzuri ya mwili na kichwa. Habari ya mwili na kichwa. Efeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 25 mpaka mstari wa 33 imeeleza vizuri uhusiano uliopo kati ya mwili na kichwa. Ila sitasoma hiyo, lakini imeeleza vizuri kwamba kanisa ni mwili. Tena pale imetumia jina kanisa ni mke, alafu Yesu ni mume. Na mume ndio kichwa. Sasa kama kanisa ni mwili na Yesu ni kichwa, unajua ukijaribu kutenganisha kati ya mwili na kichwa, kinachotokea ni nini? Ni kifo. Yaani tumchukue mtu alafu tuamue kumtenganisha kati ya mwili wake na kichwa chake, ni kifo. Kwa hiyo basi huwezi kumtenganisha Yesu na kanisa. Huwezi. Yaani haiwezekani kumtenganisha Yesu na kanisa, haiwezekani. Kwa nini? Yesu ni kichwa, kanisa ni mwili. Ina maana kinaundwa kitu kimoja kilichokamilika. Ukisema umtenganishe Yesu na kanisa, maana yake unatengeneza kifo.
Unachinja, uhai hautokuwepo. Na ndio maana Yesu ili afanye kazi zake duniani anakutegemea wewe, ananitegemea mimi, anatutegemea sisi, analitegemea kanisa. Kichwa ijapokuwa kina macho ya kuona na kina mdomo wa kutafuna chakula, lakini kichwa hakina mikono ya kushika chakula, hakina mikono ya kwenda kulima, hakina miguu ya kutembea. Sasa ndivyo alivyo Yesu. Pamoja na uungu alionao na sifa alizonazo, hawezi kufanya kitu hapa duniani bila sisi. Na ndio maana pia anasema sisi ni washirika wa tabia ya uungu. Kwa nini? Utendaji kazi wa Yesu hapa duniani unakamilishwa na sisi. Ndio maana akasema ninyi ni mawakili. Sisi ni mawakili wa siri za mbinguni. Kwa nini? Sisi tusipomtetea Yesu duniani, hakuna wa kumtetea. Tusiposema Yesu anaponya, hakuna wa kusema Yesu anaponya. Tusipoweka mikono juu ya wagonjwa ili wapone, hakuna atakayewaponya. Tusipohubiri, hakuna atakayehubiri. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni washirika wa tabia ya uungu. Tunafanya ambacho Yesu ametaka afanye hapa duniani. Kwa hiyo Yesu hawezi kufanya chochote hapa duniani bila sisi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, sisi na Yesu tunategemeana. Sisi tunamtegemea Yesu na Yesu anategemea sisi. Kanisa na Yesu wanategemeana. Kanisa haliwezi kufanya bila Yesu, na Yesu hawezi kufanya bila kanisa. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wameokoka, lakini wanaweza wakajiona kwamba wao ni wa kawaida kawaida tu, wapo wapo tu, hawajui kwamba wao wanamwakilisha Yesu hapa duniani. Yaani, kwa mfano, uwepo wako hapa Mbeya ni uwepo wa Yesu hapa Mbeya. Ina maana kama Yesu anataka amponye mama fulani, lazima wewe uende ukamwakilishe Yesu. Kwa hiyo basi, tuliookoka sio watu wa kawaida kawaida. Sisi ni mwili wa Yesu. Sisi ndio mikono ya Yesu. Sisi ndio miguu ya Yesu. Sisi ndio tumbo la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana hapo, watumishi wa Mungu? Sasa somo ni Roho Mtakatifu na kanisa. Ila nimependa nimzungumzie Yesu kwa sababu Yesu ndio mwanzilishi wa kanisa. Aliyekuja kuanzisha kanisa hapa ni Yesu duniani. Na kwa mara ya kwanza Yesu anatamka jina kanisa ni kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 kuanzia mstari wa 18. Kwa mara ya kwanza Yesu anatamka neno kanisa. Wakati anamwambia Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya mbinguni hayatalishinda. Kanisa. Kwa mara ya kwanza neno kanisa linatamkwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Kwa hiyo Yesu alikuja kuanzisha kanisa. Yesu hakuja kuanzisha dini, alikuja kuanzisha kanisa. Lakini kuna kauli muhimu sana Yesu aliiongea kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kumbuka somo ni Roho Mtakatifu na kanisa. Sasa tunamwona Yesu anaanzisha kanisa, alafu kabla hajaondoka analikabidhi kanisa kwenye mikono ya mwingine atakayekuja. Yaani kabla hajaondoka anasema sasa mimi nitaondoka, lakini kuna mwingine atakuja, alafu huyo akija yeye atawasaidieni kwenye hiki na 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 kile na kile na kile na kile na kile na kile na kile. Kwa hiyo anawaambia lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kwa wakati huo bado walikuwa hawajajiliwa na huyu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Kaambia mtapokea nguvu akiwajilia huyo Roho Mtakatifu. Yesu alijua kabisa kwamba kanisa ambalo nimelianzisha mimi hapa duniani haliwezi kufanya kazi likafanikiwa pasipo Roho Mtakatifu. Kwamba ijapokuwa nimewafundisha sana, nimewapa misingi mingi ya imani, namna gani wafanye kazi, namna gani waenende, lakini pasipo Roho Mtakatifu hawawezi. Kwa hiyo akaambia mimi nitaondoka, ni kweli, lakini atakuja mwingine anaitwa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yohana sura ya 16 ile yote imemwelezea pia vizuri Roho Mtakatifu. Na kwenye Waefeso sura ya kwanza Biblia inamzungumza Roho Mtakatifu kama roho wa ahadi au arabuni ya roho, arabuni ya roho, arabuni yani bidii, bidii ya urithi wetu, arabuni ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawaambia atakuja huyo Roho Mtakatifu, atawasaidia, atawaambieni mambo mengi, atawapasheni habari nyingi sana, na hatosema yeye kama yeye, bali atatoa katika yaliyo ya kwangu. Yaani atachukua kwangu na kuwaambieni nyie. Ina maana uwepo wa huyo Roho Mtakatifu utakuwa ni uwepo wangu pia ndani ya kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ili liwe na afya, ili liwe na utendaji unaoeleweka, lazima liwe na Roho Mtakatifu. Lazima. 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 Kanisa ili liwe na utendaji unaoeleweka, liwe na afya, lifanye vitu na vitokee, lazima liwe na Roho Mtakatifu. Lazima liwe na Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu aliwazuia, akawaambia msitoke hapa. Yaani msiinue mguu wenu kwenda kuhubiri kokote. Ni kweli nimeshawaambieni kwamba nendeni mkahubiri, mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, lakini msitoke hapa mpaka aje Roho Mtakatifu kwanza. Akija yeye atawapeni nguvu ya kufanya haya ambayo nimewaambieni mkafanye. Wale wanafunzi wakati anawaacha walikuwa wako 120, wakasema sawa. Na kweli wakabaki, wakakaa juu ya gorofa wakimgoja Mungu kule, wakimgoja ahadi kule. Wakawa watiifu, wamgoje Mungu kule. Biblia inasema wakakaa kule juu, wakawa wanamuomba Mungu, wanafunga, wanaomba. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku zinakaja, lakini hawakukata tamaa. Biblia inasema siku ya 50, siku ya Pentekoste, siku ya 50, Pentekoste ni 50, sawa sawa, Pentekoste. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, siku ya 50, siku ya Pentekoste, ndipo Roho wa Mungu alipokuja kwao. Nini kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa? Kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa Ya kwanza kabisa ni kulipa uhai kanisa. Uhai kanisa. Uhai kanisa. Kanisa lolote lisilotambua uwepo wa Roho Mtakatifu na kumtumia limekufa. Ni mfu. Ni mfu. Ni mfu. Yesu akamwambia Yohana, akamwambia andika kwa habari ya kanisa fulani, najua matendo yako, ya kwamba unajua una jina la kuwa hai lakini umeshakufa. Kuna watu wanaokusanyika au kuna makanisa wanakusanyika mahali kumwabudu Mungu, wana majina makubwa, wako wengi, wana mapesa mengi, lakini kwenye ulimwengu wa roho wamekufa. Kanisa lolote lisilotambua uwepo wa Roho Mtakatifu na kumtumia limekufa kabisa, limekufa. Ni heri kuwa peke yako na Roho Mtakatifu kuliko mkawa 10,000 bila Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Unajua ni kwa nini Yesu alikuwa anawashinda wale Mafarisayo, Masadukayo? Alikuwa anawashinda kwa nini? Yesu alikuwa ni jeshi la mtu mmoja, alikuwa peke yake. Kwa nini alikuwa anawashinda? Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwenye Luka sura ya 4, Biblia inasema Luka 4, Biblia inasema na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu. Ina maana Yesu alianza kumtumikia Mungu baada ya kuwa amejaa Roho Mtakatifu. Sasa yule Roho Mtakatifu ndiye aliyempa hekima ya kuwashinda wakuu wa dini wote. Alipokuwa akisimama kufundisha, wakawa wanasema elimu hii hatujapata kuisikia kamwe. Amepata wapi mtoto wa seremala huyu elimu hii? No, ile elimu aliipata kutoka kwa Roho Mtakatifu. Unapokuwa unatumika kwa viwango vya Roho Mtakatifu, utafanya vitu wengine watasema, amewezaje? Imewezekanaje? Mbona sisi tulishindwa? Amewezaje? Kwa nini? Sio wewe. Biblia inasema kwenye Zakaria 4 mstari wa 6, Biblia inasema hivi, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho ya Mungu. Ni kwa roho ya nani? Ya Mungu. Na huyu ndio roho wa hekima. Biblia inasema kwenye Waefeso sura ya kwanza kuanzia mstari wa 17. Biblia inasema roho wa unipe mimi roho ya hekima na ufunuo. Hekima na ufunuo. Kwa nini? Huyu roho ndiye roho wa hekima. Huyu roho ndiye roho wa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sema Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo. Roho ya hekima na ya ufunuo. Roho Mtakatifu ndio roho ya hekima. Ndio roho ya hekima. Kwa hiyo ni heri kuwa mmoja pamoja na Roho Mtakatifu kuliko mkawa milioni 1 bila Roho Mtakatifu. Yesu akamwambia msitoke hapa, angalieni msije mkatoka hapa. Msiinue mguu kutoka hapa. Kwa nini? Mtashindwa. Mtashindwa. Haleluya. Kwa Roho Mtakatifu analeta uhai wa kanisa, uhai wa kanisa. Uhai wa kanisa. Sasa kanisa kama kanisa, labda jumuiya ya watu wengi, analeta uhai hapo. Lakini pia kanisa kama kanisa kwa mtu mmoja. Maana kanisa ina tafsiri nyingi. Kanisa inaweza kuwa jumuiya ya watu waliokusanyika kuanzia wawili, watatu kwa jina la Bwana. Maana watu hao wanaitwa kanisa. Lakini pia maana nyingine, mtu mmoja, mtu mmoja aliyejaa Roho wa Mungu, mtu mmoja anayemcha Bwana, mtu mmoja anayetembea kwenye sheria za Bwana, mtu huyo pia anaitwa kanisa. Anaitwa kanisa pia. Lakini kuna wengine wanatoa tafsiri ya kanisa, kanisa kama jengo, lakini jengo sio kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Okay.
Roho Mtakatifu anapokuja katika kanisa, jambo lingine ambalo analifanya, ambalo sasa hilo ndio tumelisoma moja kwa moja kwa kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo 1:8. Analipa nguvu kanisa. Sio tu analipa uhai, bali analipa na nguvu. Analipa na nguvu. Kanisa linaweza likawa hai lisiwe na nguvu. Nguvu. Kanisa linaweza likawa hai lisiwe na nguvu. Maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo unaweza ukawa na Mungu lakini usiwe na nguvu za Mungu. Kuna tofauti ya kuwa na Mungu na kuwa na nguvu za Mungu. Kuna tofauti. Maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Unapokuwa umeokoka, maana yake Mungu amekuja ndani yako, ameweka makao yake ndani yako, anaishi ndani yako. Mungu kama Mungu amekuja mzima mzima na kukaa ndani yako. Sasa ili utembee kwenye nguvu za Mungu, hiyo ni hatua nyingine ambayo atakao uipige. Na hapo ndipo tunapata tofauti kati ya Mkristo na Mkristo. Ukiwachukua watu 10 ukawapanga, watu waliookoka 10 ukawapanga, utagundua kila mmoja ana uwepo wa tofauti wa nguvu za Mungu. Uwepo wa tofauti wa nguvu za Mungu. Watu 10 wanaweza kuwa wameokoka vizuri, wanampenda Yesu vizuri, lakini kiwango chao cha maombi kinatofautiana, kiwango chao cha kusoma neno kinatofautiana, na kiwango chao cha kumdhihirisha Mungu kinatofautiana. Kuna mtu ameokoka, lakini hata akiambiwa aombee mgonjwa anaona aibu au anaogopa. Na kuna mwingine ameokoka, ukimwambia bwana kuna mgonjwa nyumba ya pili hapa, nyumba ya pili, twende twende, ameenda hospitalini, amelazwa, twende huko huko. Hata kaenda akaweke mikono, maana imeandikwa mtaka mikono ya wagonjwa nao watapata nini? Watapata afya. Kwa hiyo kuna aina ya Mkristo ambaye akisikia mtu ni mgonjwa anatamani aende aweke mikono apone, na kuna aina ya Mkristo ambaye hata kama mtu ni mgonjwa, sio tu akiambiwa, lakini hata kama akiambiwa tu amuombee, anasema amuombee mtumishi fulani, amuombee mtumishi, anamsukumia mwenzie, amuombee mtumishi fulani. Haleluya. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu anakuja kukupa nguvu. Anakuja kulipa nguvu kanisa. Tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Baada ya kuwa kanisa limepokea nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa mara ya kwanza Petro alihubiri na watu 3,000 wakaokoka. 3,000 wakaokoka. 3,000. Injili ya siku moja tu. Kahubiri siku moja, muda mchache tu watu 3,000 wakampa Yesu maisha. Sasa utasema jamaa, Petro alikuwa ni mtu mmoja hatari sana. Ni Roho wa Mungu ndani yake aliyefanya. Roho wa Mungu ndani. Ndio maana huwa anawafundisha, naambia hivi, usije ukajisifu kwa ambacho unakifanya. Ukiona unafanya kitu alafu kinaleta matokeo, unafanya huduma alafu Mungu anaonekana, au unatumika kwa kujitoa kwa moyo, yaani bila kinyongo chochote, maana yake sio wewe, ni Roho wa Mungu ndani yako, umempa nafasi afanye, kwa hiyo anafanya kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi hatufanyi, anayefanya ni Roho wa Mungu ambaye tunampa nafasi afanye. Yeye ukimruhusu afanye ndani yako, anakutumia tu bila shida. Ukiona mtu amtumikii Mungu au afanye inavyotakiwa, maana yake hajampa Roho wa Mungu nafasi. Roho wa Mungu ukimpa nafasi, I say atakutumia vizuri sana. Vizuri sana. Vizuri sana. Utashangaa hata ambavyo zamani ulikuwa unaona aibu kuvifanya, utashangaa unafanya. Hivyo unajua kuna mwingine ameokoka lakini Biblia kutembea nao mtaani anaona aibu. Yaani Biblia abebe, aweke hapa, apite nao mtaani.
Anaona sina simu bwana. Ana download King James, ana download Biblia takatifu iko humo. Kwa nini anaona aibu kutembea na Biblia? Kwani huyu mtu kwa nini anaona aibu? Hajampa nafasi Roho. Roho wa Mungu akija anakupa nguvu ya kutokuona aibu. Roho wa Mungu sio roho wa aibu. Huyu anaitwa roho wa ujasiri. Mnakumbuka kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Biblia inasema hivi, hatukupewa roho ya hofu bali ya nguvu. Amen. Kwa hiyo anapokuja anakupa ujasiri wa kutembea na Biblia. Zamani kwa eti si Biblia tembea na Biblia mtaani. Ilikuwa haipo. Lakini baada ya kuokoka nikampa nafasi Roho Mtakatifu. Biblia yangu ya kwanza kununua ilikuwa ni Biblia kubwa hii ndogo. Bonge la Biblia ilikuwa ni kubwa yani. Iko hivi. Afu nikilibeba yani niko hivi yani. Sina wasiwasi hata kidogo yani, hata kidogo. Kwenye unajua bwana Dar es Salaam ni tofauti na Mbeya. Dar es Salaam ukiingia na Bible kwenye gari, watu wasema kuangalia mara mbili mbili. Dar es Salaam ukipigwa simu pokea usema alo Bwana Yesu asifiwe, watu wanageuka. Nani kwa sababu Bwana Yesu asifiwe huyo? Nimegundua lakini hapa Mbeya hapa, Mbeya mbona kuna raha sana. Mbeya unatembea kwenye na Biblia umeiweka, yani wala huna hata wasiwasi. Kwenye gari simu unapokea, halo mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, amina. Kwa nini? Yumkini wote wameokoka kwenye gari, wote wanasali, kuna Moravian, kuna Anglikani, kuna TAG, kuna kina nani, kuna Wabaptisti, kuna mitume humo ndani wako wamejaa. Kwa hiyo kwa sababu Bwana Yesu asifiwe kwa ni kitu kimoja cha kawaida sana yani. Lakini Dar es Salaam upokee kwenye simu, kwanza kuna wengine akipokea simu kwanza anaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Shalom, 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 shalom haifahamiki. Utasikia shalom. Haleluya. Kwa hiyo Roho wa Mungu anapokuja anakupa nguvu. Nguvu ya kufanya vitu ambavyo kwa namna ya kawaida vina aibu. Vina aibu. Hivi unajua, wewe nikwambie, hata kumshuhudia mtu unahitaji ujasiri wa Roho Mtakatifu, eh? Mwambie tu Bwana Yesu ni Bwana. Yesu anakupenda. Unahitaji Roho Mtakatifu. Huwezi vivi. Unahitaji Roho wa Mungu. Kwa hiyo anapokuja yeye anakuja kutupa nguvu. Okay, nguvu hizo sasa ambazo anatupa zinafanya kazi gani? Aishe, ukishapewa Roho Mtakatifu, ikiwa una Roho Mtakatifu tayari, unajua kwamba una nguvu. Kazi ya hizo nguvu ni kuthibitisha ishara, ajabu na miujiza ya Mungu. Kuthibitisha ishara, ajabu na miujiza ya Mungu ndio kazi ya hizo nguvu. Ishara, ajabu na miujiza ya Mungu ndio kazi ya hizo nguvu. Ishara, ajabu na miujiza ya Mungu ndio kazi ya hizo nguvu. Ishara, ajabu na miujiza ya Mungu ndio kazi ya hizo nguvu. Kazi ya hizo nguvu ni kuthibitisha ishara, ajabu na miujiza ya Mungu. Ndio kazi ya hizo nguvu. Kwa hiyo nguvu, yaani nikwambie kitu kimoja. Umeokoka, umepokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ukiona mtu mgonjwa cheka. Kwa nini? Una nguvu za kumponya. Narudia tena, kazi ya nguvu za Roho Mtakatifu hizi ambazo tunapewa, kuthibitisha ishara, ajabu na miujiza ya Mungu. Sasa ni ajabu kuona mtu ameokoka afu anaogopa mchawi. Mchawi hata kama amejaa ishara, ajabu na miujiza, lakini hawezi kukuzidi wewe hata kidogo. Hawezi kukuzidi. Ndio maana mimi huwa natembea kifua mbele, sababu najua mimi ni mtu wa ishara, mtu wa ajabu, mtu wa miujiza. Nafahamu hicho kitu. Kwa wala sina wasiwasi.
Sina wasiwasi. Hivi unajua hamna tenda nzuri kama kuponya watu magonjwa. Ni tenda nzuri sana. Tutaanza zile tips za kwenda kwenye mahospitali baada ya muda fulani kule mbele. Mnakuwa mna kibali kabisa. Kule Dar tulikuwa tunafanya CGM kila Jumapili, na taifa bado anaenda. Mnaenda hospitali labda Ocean Road au Temeke au wapi. Mnakwenda kuombea wagonjwa. Sasa wakati unakwenda kuombea mgonjwa au unakwenda hospitalini, unasema Roho Mtakatifu asante kwa sababu wewe ndio roho wa uponyaji na uko ndani yangu. Kwa hiyo mimi nimebeba ishara na ajabu. Mimi ni mponya watu. Kwa hiyo ninakwenda kuweka mikono yangu juu ya wagonjwa wapone. Alafu unatoka. Unatoka. Kwa bahati mbaya sana, kanisa la sasa bado halijatumia kiwango cha nguvu ambazo kimepewa na Mungu. Bado. Unajua Yesu alisema mtafufua wafu. Hicho kitu si Yesu alisema mtafufua wafu. Rafiki yangu mmoja alinifurahishaga sana siku moja. Siku moja kuna mahali kulikuwa kuna msiba. Sasa pale walikuwa wanamfahamu. Sasa kabla yule mtu hajazikwa, akaenda kuambia naomba sasa naombeni kabla hamjamzika nataka nimuombee. Aende akamfufue. Aita Chengula. Chengula akasema tusoma naye DIT. Sasa hivi ni mchungaji huko Dai Kimara pale. Akasema ni kabla hajazikwa mgonjwa huyo aliyekufa, nataka niende nikamwombea afufuke. Aona afufuke. Kwa hiyo akaenda akaongea na wale ndugu. Sasa ndugu ana majonzi. Akamwambia hamna shida. Kwa wakamfungia kwenye chumba cha maiti. Akaenda akaingia, ile maiti iko pale, akajipanga. Akakumbuka imeandikwa mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao mtafufua nini? Mtafufua wafu. Mtafufua wafu. Mtafufua wafu. Akakumbuka imeandikwa makubwa kuliko haya watafanya waniaminio mimi. Akakumbuka Yesu alifufua wafu. Akaenda pale akasema wewe unafufuka leo. Alipiga maombi, piga maombi mpaka akawa amechoka sasa. Akaona sasa hapa na amani, hapa mkamzike, hamna shida, mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana huyu kufa akazikwe tu, hamna shida. Lakini wakati anasimulia akasema hivi, akasema nimeanza hatua ya kwanza. Hivi unajua hivi kwenda kuombea maiti ifufuke sio kitu cha kawaida, eh? Kama mtu ameweza kuombea maiti, sehemu mtu mwenye kansa hapa mguu umelika mpaka umekatika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kuna kiwango ambacho anataka alitumie kanisa, na ndio maana ametupa Roho Mtakatifu. Kwa kumtumia Roho Mtakatifu ambacho kanisa bado halijafikia. Ya, ni kweli au sijui, mimi nafikiri, lakini ni kweli kanisa halijafikia. Halijafikia kabisa. Leo hii utakuta kwenye makanisa ni kweli watu tunasali, lakini kanisani unakuta labda robo ya kanisa ni wagonjwa. Lakini Biblia tunayoisoma inazungumza kuhusu uponyaji. Lakini kanisani watu ni wagonjwa, wagonjwa, wagonjwa mpaka sema sasa kikubwa ambacho kimetawala kanisa, kuna roho ambayo adui ameingiza, roho ya hofu. Wasiamini ambacho Yesu alisema. Wasiamini ambacho Yesu alisema. Mimi wanawapenda wazungu. Wazungu waliookoka wakakaa vizuri na Mungu huwa wana tabia ya kuamini miujiza mikubwa mikubwa. Mnakumbuka alikuja ule mhubiri hapa. Huyu mhubiri alisema viwete atatembea. Yaani alikuwa anatamka miujiza mikubwa mikubwa ambayo kwenye mikutano unakuta ya ndugu zetu tu wa Tanzania unakuta mtu haisemi hiyo. Viwete atatembea, unakuta mtu hasemi, anasema tu pepo atatoka. Pepo atatoka.
Magonjwa yatapona. Nataka na kiwete naye atembee, mguu nyooke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ameachiliwa ndani ya kanisa ili kanisa liwe ni kanisa la ishara, ajabu na miujiza. Hicho kitu weka kwenye akili sana. Biblia inasema hivi, mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu. Mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu zitokazo kwa Bwana wa majeshi. Isaya sura ya 8. Mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu. Tu ishara na ajabu. Mimi na watoto hawa wote niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu zitokazo kwa Bwana, tu ishara na ajabu. Isaya 8:18. Angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israel zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akaaye katika mlima Sayuni. Angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israel zitokazo kwa Bwana. Sasa haya maandiko tumeandikiwa sisi, yaani mimi na nyinyi, sisi ni ishara na ajabu. Sasa lazima tudhihirishe hilo jambo kwamba sisi ni ishara na ajabu. Aise, unajua ndio alama, yaani ukinikuta na ubiri redioni, hii najiamini. Na yaani najiamini kabisa yani. Sema Yesu atakufungua, hamna shida. Hamna shida. Hamna shida. Sasa kule kujiamini niliko nako wakati nazungumza vitu vikubwa kwa njia ya sababu najua wakati nafundisha kwenye redio nasikilizwa na watu zaidi ya 1000 ndani ya muda mmoja. Kwa hiyo nasikilizwa na watu wenye matatizo mbalimbali. Kwa hiyo muda huo namuwasilisha Yesu na Roho wake kama walivyo. Na kama una tatizo lolote, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Ngoja tuanze hapa huduma ya redio, ndio utaona watu wanavyoongozana hapa na matatizo yao, afu Yesu anavyowaponya. Huwa nikikumbuka baadhi ya shuhuda ambazo watu wamefunguliwa, I say. Mtu mwingine unaomba tu kwenye redio, unaomba tu kwenye redio, unaambia weka ambako panauma, weka mkono. Anaweka. Anapona hapo hapo. Hapo amepona. Mtu mwingine anafunga safari, anakuja na ugonjwa wake, anakuja anapokea uzima. Kwani si ni ishara na ajabu? Na kama si ni ishara na ajabu, lazima kwa gharama yoyote tuwafikie mamilioni ya watu. Kwa sababu gani? Kama si ni ishara na ajabu, tutabaki tunahubiriana kanisani hapa. Ishara na ajabu zipelekwe duniani huko, watu wakaone, wamtukuze Mungu. Wamtukuze nani? Mungu wetu, waone. Wale ndugu zake na Yesu wakaambia Yesu, sasa mambo haya ambayo wanayafanya hapa kwetu, kayafanye huko watu waone. Walimwambia hayo maneno, unafanya hapa kwetu haya mambo, sisi hatuna haja nayo. Kayafanye huko watu waone kwamba kweli wewe unaweza. Na ndugu zake walikuwa wako sahihi kwamba baada ya kuwa mtu amejaa Roho Mtakatifu hatakiwi kubaki mahali alipo na watu wale tu, lazima akisha anaufikia ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima. Kuna watu wamepoteza tumaini. Kuna watu wamepoteza tumaini kabisa. Yaani hajui kesho anaamka au haamki. Yaani kuna mtu hajui kama kesho anaamka. Hivi leo huko hapa kuna mtu haamini kama sasa itafika akiwa hai. Haamini kabisa. Siku moja niko na ubiri kwenye redio moja inaitwa Dream FM. Dream FM. Maeneo ya Sai kwa mbele pale kunja hivi. Sasa niko na ubiri, ilikuwa Jumapili asubuhi. Kwa ni wapi saa 2 kamili asubuhi. Niko na ubiri na ubiri na ubiri na ubiri na ubiri. Sasa Huwa nataja na namba za simu. Wakati natoka kwenye kipindi nikapigiwa simu na mdada mmoja. Yule mdada anasema, aisee mchungaji, nimekusikia. Alafu sasa ile redio sio ya dini. Redio tu ya kawaida yani ni kama EFM au ni kama Clouds FM. Sawa sawa, ni redio ambayo sio ya dini wala nini. Yaani nilikuwa naitumia. Sasa ile mama kupita pita kama amekutana na kipindi cha siku ya asubuhi, kipindi cha dini, hakutabidi nako anafundisha. Natoka akanipigia simu. Akasema mtoto wangu ni mgonjwa sana. Yuko hospital, alikuwa hapo Ifisi. Yuko hapo Ifisi, anaumwa sana. Mtoto ni kweli alikuwa anakaribia kufa. Hali mbaya kabisa. Nikaambia sasa mimi napatikana kanisani Iyunga. Enzo tunaabudia sebuleni pale Martina bafahamu. Nikamwambia kimbia haraka. Mtoto amelala, akamwambia njoo na nguo tu. Njoo beba nguo yake njoo nayo kanisani. Sasa ikabidi amwambie mume wake. Mume wake ana pikipiki. Mume wake aliwasha pikipiki. Wenyewe wanakaa Songwe viwandani kule. Mume wake aliwasha pikipiki. Kimbiza kimbiza. Sasa kumbe maelezo akupewa vizuri. Yeye tukajua hapa ni nguo na sehemu yenyewe ni Mbeya. Sawa sawa eh? Sasa ile Iyunga sijui akusikia vizuri sijui. Sijui alisikia Kabwe, sijui alisikia Mwanjelwa. Kwa hiyo wakati amefika hapo alipitiliza vu. Akaenda kushtukia yuko maeneo ya magorofani, akawa amekamatwa na trafiki. Sasa kuna kitu akawa hana kwenye pikipiki yake. Akapigwa faini. Kumbuka ilikuwa ishie Iyunga, kapitilia kule mbele akaona akapigwa na faini. Akaendelea mbele mpaka anafika Mwanjelwa, ananipigia simu, kama mimi niko Iyunga. Mimi niko Mwanjelwa, akamwambia umepitiliza, rudi. Akawa anarudi. Anafika hapo Iyunga na pikipiki yake na nguo yake ya mtoto. Kaingia pale. Sisi bado ndio tumemaliza sasa. Nikamwambia karibu. Akakuta tuko sebuleni tu. Kwenye masofa kaa, akamwambia kaa hapo karibu. Hapa ndio kanisani. Ehe, shida. Mwanangu ni mgonjwa sana, mke wangu alikupigia simu. Nikamwambia alinipigia ni kweli, nikamwambia aje na nguo ya mtoto. Nikamwambia basi nguo iko wapi? Akanipa nguo. Nikamwambia sasa hivi sasa naiombea nguo, kimbia kwa mtoto ukavalisha mtoto. Akanipa kale kanguo, nikakashika, nikasema Baba, katika jina la Yesu naachilia upako wa uzima kwenye hii nguo. Sasa mtoto akivaa tu awe mzima kwa jina la Yesu. Awe mzima kwa jina la Yesu. Nikatabiri mimi, nikamwambia sasa hivi kimbia, panda pikipiki kama ulivyokuja kwa spidi, rudi kwa spidi mpaka Ifisi. Yule mzee alikuwa na imani, akashika pikipiki tena. Yule mzee alikuwa mguu wake mmoja kama anachechemea hivi, alipataga ajali ya pikipiki kipindi cha nyuma. Alikimbia na pikipiki, washa kufika Ifisi, kufika tu pale mtoto yani kalegea, yani ndio anakaribia kukata roho, yani hali mbaya. Madokta sasa ugonjwa wenyewe hawaoni, mtoto hali ni mbaya. Akamvalisha nguo. Ile kumvalisha tu katoto kakaanza kukaa. Kakaanza kukaa. Katoto kakaanza kukaa. Kakaanza kukaa, kakaanza na kula chakula katoto. Wakaja kumshukuru Mungu. Nikamwambia Mungu amewatendea sasa. Kaeni na Mungu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa sisi ni watu wa ishara na ajabu, hizi ishara zionekane huko nje. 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 Watu wamuone Mungu. Muone Mungu. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Anatupa nguvu. Akishatupa nguvu, kazi ya hizo nguvu tufanyike ishara na ajabu. Tuwasaidie watu kule. Tufanyike msaada kwa jamii ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Okay. Roho Mtakatifu kazi yake nyingine au wajibu wake mwingine ndani ya kanisa. Roho Mtakatifu analifanya kanisa Lilithi ahadi, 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 ahadi za utajiri, za utajiri, ahadi za utajiri, ahadi za utajiri, ahadi za utajiri, ahadi za utajiri. Okay. Kanisa sio maskini. Kanisa sio maskini hata kidogo. Ila likishindwa kumtumia Roho wa Mungu litakuwa maskini. Kanisa sio maskini, ila likishindwa kumtumia Roho wa Mungu litakuwa maskini. Kwa hiyo kazi ya Roho wa Mungu ni kulifanya kanisa lirithi ahadi za utajiri. Okay, nazungumzia utajiri, zungumzia utajiri mwingine, nazungumzia utajiri wa pesa. Sema pesa. Sema fedha. Sema pesa. Ya, ndicho ambacho nazungumzia. Hapa si utajiri wa amani, si utajiri wa afya. Nazungumzia pesa. Hela ambazo unazijua. 10,000 ile nyekundu, 5,000, dola, euro na pesa zingine. Kazi ya Roho wa Mungu ni kulifanya kanisa lilithi ahadi za utajiri. Hiyo ni kazi yake. Okay. Kanisa ambalo linafanya kazi na Roho Mtakatifu vizuri haliwezi kuwa maskini. Haliwezi kuwa maskini. Mimi naongea hivi, subiri nyie, baada ya muda fulani hapa mtakuja mtasema Bishop ulisema. Tuone tu hivi hivi na spidi yetu hii. Maombi sana, Roho wa Mungu kumtegemea sana, kutafuta uso wa Bwana, alafu mtashangaa. I say, Bwana waambia mimi nitajenga kituo cha kulea watoto yatima kizuri. Kizuri sana. Kizuri sana. Na ishara kwamba kanisa sio maskini ni kusaidia watu wengine. Watu wengine. Tutaweka mnara wetu wa redio pale. Hichi kitu nakiongea mara nyingi sana. Na sitaacha kukiongea. Tutakuwa na television ya kwetu. Tuko hapa kwa muda. Japokuwa tunajenga lakini hatutaendelea kuwepo muda wote, tunaondoka hapa. Wewe subiri uone. Subiri uone. Huwa nawaambia wachungaji, naambia hivi, maono ya IDE, makanisa yote iliyo ina kanisa, yani makanisa yote matawi yale, kanisa lazima liwe na ukubwa wa eka moja. Kama huwezi kutembea kwenye maono hayo, mimi siwezi kwenda na wewe. Nataka ikiwa ni mchungaji, basi uwe na maono ya kujenga kanisa lenye ukubwa wa ekari moja. Yaani eka moja kanisa, sio eka moja pamoja na parking. Eka moja kanisa, uwe mjini uwe kijijini. Eka moja kanisa. Kama unaona huwezi kujenga kanisa la eka moja kwenda hivi, basi jenga kanisa la gorofa ili watu size ya eka moja itimie kwenda juu. Yaani watu wakikaa na kwenye naniliu fulani, kwenye naniliu fulani hivi, iwe ni size ya eka moja kwenda hivi. Unajua kuna makanisa ambayo ukiingia ndani yanakuwa double decker. Nafahamu double decker? Overflow. Kanisa linakuwa kama uwanja fulani wa mpira hivi. Watu wanakaa kwenda hivi. Sasa kama hawa wachungaji ambao wako chini yangu kule, nawaambia wajenge kanisa la ukubwa wa eka moja nje na parking, nje na ofisi. Je, vipi kuhusu mimi? Vipi kuhusu mimi? Naambia kama uwezi acha. Acha. Kwa Nini? Mwanzo hata kama ukiwa ni mdogo kiasi gani, mwisho huwa hauwi mdogo. Biblia imethibitisha hivyo. Unaweza ukapanga chumba ukaanzia kulalia maboksi, baada ya miaka 5 hatakuta kwenye maboksi. Baada ya miaka 5 nikikuta huko kwenye boksi, nitajua una pepo. Haiwezekani umepanga chumba mwaka 2018 sasa hivi ukaanza kulalia boksi. Ni kweli hauna kitu, umeanzia kwenye box. Baada ya miaka 5 nikikuta unalalia box, nasema ni chizi. Haiwezekani Bishop Cainy nianzie hapa hivi alafu baada ya miaka 2 3 mbele unikute hapa. Hapana, haiwezekani. No, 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 no. Haiwezekani. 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 Baada tu ya kuingia Mbeya hapa nilianza kutumia redio Adonai, baadaye Baraka na Ushindi kidogo. Haiwezekani nitumie redio nishindwe kutumia television. Haiwezekani. Na haiwezekani niweze kutumia redio alafu nishindwe kumiliki ya kwangu.
Amen.
Haiwezekani.
Hallelujah.
Haiwezekani. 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 Ikiwa mtu anaweza akaenda akapanga chumba akalalia boksi, baada ya miaka kadhaa ukashangaa kanunua kiwanja akaanza ujenzi wa nyumba yake. Ikiwa niliweza kuanza kulipia 30,000 na kadhaa au 20,000 na kadhaa kulipia kipindi cha redio cha dakika kadhaa, baada ya miaka kadhaa utanikuta na redio ya kwangu.
Amen.
Kama alivyoanza mtu kupanga chumba baadaye akawa na nyumba yake, ndivyo mimi nilivyo. Kwa hiyo utasikia IDFM radio, yeah, IDEFM radio, IDE television. Hiyo vitu vipo na vinakuja kwa jina la Yesu. Na vilishaandikwa, viko mahali fulani, vilishaandikwa na viatamia vinakuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Roho wa Mungu kazi yake ni kufanya turithi ahadi za utajiri. Sasa hizi ahadi huwezi kuzirithi kama una maono ya kitotototo. Kuna mtu mwingine hajawahi kufikiria hata mamilioni ya pesa kuyamiliki. Aise, kama hujawahi kufikiria kuhusu bilioni 1, hutokuja kuipata. Mimi nakaa na tafakari kama nimekaa nikafikiria kuchunga watu milioni 1. So vipi kuhusu pesa? Kama nimewahi kufikiria kuchunga watu milioni 1, vipi kuhusu pesa? Lazima ujue kabisa kwamba Roho wa Mungu sio roho wa umaskini, ni roho wa utajiri. Na palipo na umaskini, nguvu za Roho wa Mungu za kuleta utajiri hazijatumika. Kuna watu wanamjua Roho wa Mungu kwenye kutoa pepo pepo, Roho wa Mungu kwenye kunena kwa lugha, lakini hawamjui Roho wa Mungu kwenye utajiri. Ifike mahali tukiwepo mahali pepo atoke, magonjwa yapone, na misimbazi imejaa mfukoni.
Hallelujah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pasta wangu wa Tunduma mwaka jana aliongea kimoja cha ajabu sana. Mwaka jana mwaka juzi. Cha ajabu sana. Akasema hivi. Bishop we, unajua bwana, sometime unaweza ukawa umekaa tu hivi yani, alafu pepo amelipuka pale, alafu mfukoni una pochi imejaa elfu kumi kumi nyingi, pepo anatoka tu mwenyewe. Kwa sababu yani hauwazi pesa. Unajua sometimes unaweza kuwa unatoa pepo alafu unawaza hauna hela. Kwa jina la Yesu. Ila sisi sina tabuku mfukoni. Imani yako inaanza kuliwa na umaskini. Umaskini ni pepo mbaya sana. Pepo mbaya sana. Na ndio maana shetani kati ya silaha anazozitumia sana, anatumia magonjwa na umaskini.
Umaskini anautumia sana kudhoofisha maisha ya watu waliookoka. Kwa nini mtu aishie kunena kwa lugha hana hata 10,000? Ngoja nikwambie ukweli. Ukiwa na pesa, hata maombi upako unaongezeka. Ile flow ya upako inaongezeka. Kwa sababu gani? Unajua kabisa hapa hata kama nikitumia masaa mawili kuomba, pesa ninazo. Kaya rabasata manta ya rabaheke. Unajua kwa nini? Okay, nikupe mfano. Mwalimu Christopher Mwakasege. Mwalimu Mwakasege ana timu ya waombaji lakini anawalipa. Ana timu ya wabeba mahema anawalipa. Ana timu ya wapanga viti lakini wanalipwa. Kuna watu ana timu, yani ana watu ambao kokote anakokwenda anao. Sasa wale watu kazi wanafanya saa ngapi? Wanalipwa wale. Wanalipwa. Kwa nini anawalipa? Sasa ninavyowalipa hawa wanakuwa hawawazi pesa. Kwa hiyo na hata flow ya upako inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akamwambia mwalimu, mwalimu, unawezaje kumanage mikutano mikubwa namna hii? Na unapata wapi pesa hizi zote? Na unawezaje kuwalipa hawa watu hawa wote? Unawezaje kuwa na mikutano mfululizo mingi sana? Akasema, je, pesa unapata wapi? Akamwambia, Roho wa Mungu sio maskini. Ambaje mimi Mungu wangu sio maskini, labda Mungu wako yeye maskini. Ana mimi wangu sio maskini. Lakini ukifuatilia historia ya mwalimu, alianza kwenye mazingira magumu. Mwalimu alianza kufundisha sebuleni. Anafundisha tu familia ya watu kadhaa sebuleni. Leo kila mkoa akienda watu wanafurika. Kwa nini? Aliamini kwamba Roho wa Mungu ni kweli, ninaanza kwenye mazingira haya, lakini Roho wa Mungu ni roho wa kuzidisha. Kuna wakati nitafika mbali. Sasa kama Roho wa Mungu ni roho wa utajiri, mbona mimi sina hata hela, sina chochote, sina nini? Roho wa Mungu ili aanze kuthibitisha utajiri kwenye maisha yako, kwanza lazima akuamini, aone uaminifu wako, na hayo mambo yanahitaji muda. Ndio maana wanawaambia imani inaambatana na muda, ambapo ndani ya muda kuna kitu kinaitwa subira na uvumilivu. Subira na uvumilivu. Kama Roho wa Mungu ameahidi kukupa utajiri baada ya miaka 7 mbele, you have to wait. Subiri miaka 7 mbele. Na hakwambii baada ya miaka 7, lakini unatakiwa usubirie miaka 7. Anakutengeneza. Hey, hivi unajua kuna mtu leo ameokoka akishika milioni 50 anaacha wokovu. Yeah. Kuna watu wameokoka akipata hela na wokovu anaacha. Kuna mtu mwingine ameokoka akipata kazi, hata kama hiyo kazi iko tayari kumfanya asiwepo kanisani, yuko tayari asiwepo kanisani, awepo kazini. Sasa Roho wa Mungu anaweza akamwamini mtu kama huyo? Hawezi kumwamini. Hawezi kumwamini. Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata kufa. Yaani uwe mwaminifu kuanzia A mpaka Z, A mpaka Z. Kwa hiyo Roho wa Mungu ni roho utajiri, lakini atathibitisha utajiri kwenye maisha yako baada ya kukuamini, kupima uaminifu wako. Ibrahim, wakati Mungu anamwahidi utajiri, alimweka kwenye muda kwanza. Sura ya 12 Mungu anamwahidi. Sura ya 13 Ibrahim anaanza kuwa tajiri kupita maelezo. Kwa nini? Kuna kipindi cha matazamio. Cha matazamio. Mungu anajua kwamba huyu mtu Akaanza huduma leo, akianza kufufua wafu na viwete kutembea leo, atapata kiburi huyu. Kwanza ataanza kwenye pepo, mara pepo kamsumbua saa nzima, masaa mawili yatoki.